Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Karibu katika jukwaa la KTN ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia matokeo ya KCPE. Ni mtihani wa mwisho kabisa ambao unaandaliwa katika mwaka huu, lakini awali waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza rasmi matokeo ya mtihani wa KCPE ya mwaka 2023 huku mwanafunzi bora zaidi kote nchini akijizolea alama 428. Zaidi ya wanafunzi 8500 walipata zaidi ya alama 400. Idadi hii ikiwa ndogo ikilinganishwa na wanafunzi 9443 waliopata zaidi ya alama 400 mwaka jana. Hebu tumsikilize.
205 candidates who had not been registered for the KCPE examination this year took advantage of the registration waiver which I issued to sit for the examination. They are therefore among those whose results we are releasing today, and they will therefore have an opportunity to join Form 1 next year. To ensure no candidate misses out in joining Form 1 from the final 2023 KCPE examination cohort, the Ministry of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1.
If there is anyone who was registered for the exam and for whatever reason they didn't have a chance to sit that exam, they should report to the nearest sub-county director of education and register with them. And we will make sure that they sit for this exam in January, because this will be the last chance that we are going to give. We actually don't know exactly what happened, because these are persons who were registered, but they didn't show up on the day of the exam. So that's why we are asking parents and our education officers, including Interior, to reach out to these children and tell them that this is the last chance they have. If they don't sit for this exam, it will be very challenging for them to transition to secondary school.
Cheating was reduced to the bare minimum. Only 2 cases were reported. And I think I also want to commend the KNEC for a fast release of the exams, which will also stop anxiety from parents who are now supposed to prepare their children for secondary school. From the top to the last, the exams was not performed as best as last year's. I think 2023 exams has come out to be not very well performed. The other year was better. Of course, I don't know the reasons. We are yet to know. I think as analysis of these exams are released, we'll be able to understand why the performance went down. Remember, the grades of the number of students scoring higher grades has reduced drastically.
Mambo mengi ambayo tulitoa recommendations walijaribu sana kuimplement. Kwanza waliweza kuona ya kwamba early exposure iko, hiyo ni kwa recommendation yetu. Ya pili, wamesema saa hizi kuna wanafunzi karibu 9,000 hawakuweza kufanya hii mtihani, watafanyiwa supplementary exam in January and special exams, which is very good. And two, ya tatu, wamejaribu kuona ya kwamba hakuna mwanafunzi au shule ambao wameweza kuwa ranked. Those are the things actually we were against.
Na bila shaka hizo ndio kauli za baadhi washikadau, waziri wa elimu Ezekiel Machogu akiweza kuzungumzia masuala hayo ambayo ni ya matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2023. Lakini sasa hivi nataka tuyazungumzie, tuyazamie masuala hayo kwa kina kuweza kufahamu wanajihisi vipi baadhi ya shule, nao siri yao imekuwa gani katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wanaandikisha matokeo mazuri, na vile vile tuangazie ni wapi ambapo tunaelekea, manake baada ya KCPE KPSEA Inaingia, KPSEA ikiingia, shule zitajiweza kujiweka vipi? Zitakuwa zinajiweka katika namna gani na kufahamika katika jamii? Manake katika siku za hivi karibuni ama miaka ya hapa nyuma, shule nyingi zimekuwa zikijiuza kwamba sisi tutahakikisha mwanafunzi wako ama mwanao anapata matokeo bora. Sasa hivi mtaala wa CBC unaondokea matokeo bora, unakuja katika utendaji, umilisi. Je, hili watakuwa wanalifanya vipi baadhi ya shule? Manake mambo yamebadilika. KPSEA imetangazwa, lakini haijakuwa na pia yale mshike mshike ama haijakuwa na ile shamra shamra kama KCPE. Hii KPSEA pia kuna baadhi ya shule ambazo imekuwa na wanafunzi wamekuwa wakifanya vipi? Karibu sana, tuandamane kwa takriban jisaa jizima, sitaki kusema sana. Ninaye Benjamin Ngulu ambaye ni mtaalam wa masuala ya elimu, vile vile ni meneja wa ubora kutoka taasisi ya Sunrise Virtual Schools, na vile vile ninaye Amal Hawa ambaye ni mwanafunzi amepata alama 421 katika matokeo ambayo yametangazwa hii leo. Siri yake imekuwa gani? Takuwa tunaifahamu, na yeye analenga kuwa nini katika maisha, na je, motisha wake umetoka wapi? Vile vile tunaye mwalimu wake mkuu ambaye ni Peter Ngacha kutoka shule ya Lakewood School hapa jijini Nairobi. Karibuni sana studioni.
Asante sana Suleiman.
Nianze na mwari wa siku ambaye ni Amal Hawa. Unajihisi vipi baada ya kupata alama 421? Ni kitu ulikitarajia ama alama zako zimekuwa vipi?
Nina bashasha mingi. Sikuwa nimetarajia marks hizo zote, lakini nilikuwa nimefanya bidii sana. Mwalimu wangu wa Kiswahili alinifunza kuwa bidii hulipa. Na ningetaka kusema kuwa shule yetu imetufunza nidhamu na bidii, na nadhani hiyo ndio imenifanya nipite kwa hizo alama.
Ulitarajia labda kupata alama ngapi hivi kwa wastani?
400.
400.
Naam.
Kwa hivyo sasa hivi unapopata alama 421, unalenga labda kujiunga na shule gani?
Ningependa kujiunga na shule Alliance Girls.
Shule wasichana ya Alliance.
Naam.
Naam. Nikujumuishe naye mwalimu amezungumzia kwamba nidhamu ni moja ya jambo ambalo limekuwa la msingi pakubwa katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata matokeo mema ama matokeo bora. Siri nyingine ni ipi? Manake si mwanafunzi huyu peke yake ambaye amepata alama 421. Ukiangalia matokeo yenu ambayo nimeangalia kwa wastani, muna zaidi ya alama 380 hivi. Siri iko wapi?
Asante sana Suleiman na KTN kwa kutupa nafasi hii. Kama nilivyotanguliza kusema, jina ni Mwalimu Ngacha, mwalimu mkuu wa shule za msingi za Lakewood. Siri yetu ya matokeo kwanza kabisa ni maadili yetu na mizizi yetu katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi katika lugha ya Kimombo watu wasema, in everything we do at Lakewood Schools we honor God through excellence. Pia wanafunzi wetu, na kwanza kabisa niwape kongole. Tumewazoesha yale maadili ya kuchapa kazi na nidhamu. Sisi kwetu tunaangazia sana character, na character, as we keep saying, is the hallmark of good performance. So the results that tunasherehekea leo, Suleiman, ni kutokana na hayo maadili mazuri na nidhamu ya wanafunzi wetu.
Imekuwa miaka 8 ya wanafunzi hawa, ambayo kipi ambacho mlikuwa mnawaingiza kwenye akili zao kando na nidhamu kuhakikisha kwamba wamejikita katika masomo yao na kuweza labda pia ukitufafanulia matokeo yenu ambayo mumeandikisha ndio mtu aelewe kwanza, mmejikita mahali ambapo matokeo yenu ni bora, kama mna alama zaidi ya 390 25, wapi mnajikita vipi kuhakikisha wanafunzi wanafanya masomo yao vipi?
Nashukuru tena Suleiman. Wacha kwanza nimshukuru Mungu kwa matokeo ya leo. Manake tulikuwa na wanafunzi 362 na kwa hao wanafunzi tumeweza kupata alama 400 25 na zaidi. Alama yetu ya juu kabisa ikiwa 421, na pia nataka kumwambia kongole Amal Hawa kwa matokeo hayo. Matokeo hayo ni mazuri na tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tumeweza kuzoa alama mingi katika 390s. 390s we've been able to manage 25 pupils and above amongst other powerful 380s, and we are so grateful. Now, coming back to your question on how we've been able to do this. One, we've trained our learners waweze kuwa na ule msukumo. Ndio walimu tunafanya kazi nzuri, tunawafunza, tunafanya kazi yetu, lakini kuna ule msukumo wa kila mwanafunzi aweze kujua ndio hapa matokeo ni yangu. Na tunashukuru kwa sababu wao wameweza kuelewa mtindo wetu wa kuchapa kazi.
Benjamin, nikuhusishe kwa tathmini yako kama mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile ambaye unaangalia ubora wa elimu katika taasisi yako, matokeo haya unayaangaliaje ukiyalinganisha na takwimu za hapo nyuma?
Asante sana Bwana Suleiman kwa fursa hii kwa hapa KTN. Kwanza nimpongeze huyu mwanafunzi Amal kwa kuwa yeye ni msichana na amefanya bidii sana kuweza kufikia hizo alama.
Ni alama 7 tu ameshindwa na mwanafunzi bora.
Yes, congratulations. Na tena nipongeze mwalimu mkuu kwa hiyo bidii na huo utendakazi na zile strategies umeweka kwamba vile mwanafunzi alisema nidhamu na bidii, working hard ndo muhimu sana na ndo imefanya ukaweza kunawiri ama kufaulu katika mtihani wako. Endelea hivyo hivyo. Nikirudia kwa swali yako Bwana Suleimani, nikilinganisha takwimu zenye ziko na bado tunaendelea kuzichambua kwa sababu mtihani results zimekuwa released tu leo.
Ndio, naam.
Kusema kweli tukiangalia kuna kidogo decline in performance ukilinganisha na mwaka uliopita kwa mfano. Kitu ya kwanza naweza kusema especially ukiangalia alama waliopata alama za juu vile waziri aliposema, kidogo kuna around 1000 decline ukilinganisha na mwaka uliopita 9,000 na sasa 8,200 na kitu.
Kweli. 9400.
Kuna kusema kweli kuna kidogo decline, lakini ukiangalia tena ukiangalia alama mwenyewe alikuwa na alama ya juu mwaka uliopita, nafikiri alikuwa na 431 na mwaka huu 428, only 3 marks difference. Kwa hivyo but ukiangalia ile concentration ya wanafunzi in terms of takwimu ama statistics, kidogo kuna decline kidogo in terms of performance, but generally nikiangalia kwa ujumla haikuwa na tofauti kubwa, haikuwa na tofauti kubwa upande wa performance. Upande wa pili nikiangalia in terms of numbers, wale wanafunzi waliofanya mtihani mwaka uliopita tulikuwa na milioni 1.2, yeah, 1,200,000, na mwaka huu kumekuwa na around 19,000 and 19% increment to 1.4 million.
Nukta mbili, naam.
Hiyo ni tofauti ya 200,000 wanafunzi, na kuna sababu.
Sababu zipi labda? Unadhani sababu ni zipi?
Kwa maoni yangu
Watakunambia katika hiyo miaka, huo mwaka huo watu walizaana sana ama kumekuwa na kipi?
yes, ukiangalia tuko katika historia ya Kenya, hili ilikuwa ni ile last cohort vile wanaita hii class standard 8 ya mwaka huu wa 2023, na kusema kweli inakaa kuna watu wamerejista wengi kwa mtihani. Ukiangalia hiyo 200,000 increase, kuna watu wengi wanataka wasiachwe nyuma huu mfumo unavyofungwa.
Wamesajiliwa.
Acha nitumie hicho Kiswahili.
Bila sawa, iko sawa.
So kuna ile kwamba hiyo inaweza kuwa imechangia ukilinganisha kwamba kuna mtaala mpya wa CBC ambao unaendelea kusukuma huu mwingine nje, mtaala wa 844, na kuna ile wazungu wanaita I mean, fear of the unknown, kuna uncertainties, Tena wazungu tunasema kwamba human beings resist change. Hata kama ni nzuri, saa zingine unataka ile umezoea. Kumbuka KCPE imekuwa na sisi kwa muda wa miaka 39,
40. 40.
40 sasa, kiround off.
Naam.
39 ni 40 kutoka mwaka wa 1984.
Naam. 89 hapo.
Hiyo ni miaka nyingi. Tuseme 844 iko na mizizi, very deep roots in our society, na kuna ile kwamba hey, wacha tuende na hii tunajua, hatujui nyingine. Japo kuna mambo mengi mazuri sana kwa CBC, nafikiri kwamba watu bado kuna ile woga kwamba hawako sure. So hiyo ndo nafikiria imechangia kwamba the numbers zimeshoot, na hata ukiangalia vile waziri amemalizia kusema kwamba kuna special test, kuna special examination.
Tutakuja kuzungumzia hiyo special test kama itakuwa na umuhimu gani.
Okay, asante. Asante. Lastly, Bwana Suleiman, wacha niseme ili kuhusu takwimu. Nikiangalia upande wa vijana, wasichana na vijana, mwaka huu hata miaka iliyopita nafikiri ni kama 50-50. Ijapokuwa wavulana ni wengi, wavulana wamekuwa wengi vijana ukilinganisha na wasichana mwaka huu.
Wanaosajiliwa ni wengi.
Lakini ukiangalia miaka iliyopita 10 iliyopita imekuwa ni 50-50, 1 to 1 ratio. Yeah.
Ama unapoenda katika shule ya Alliance, baada ya pale ama kabla hatujafika huko, katika hii miaka yako 8 ambayo umekuwa ukisoma Lakewood, kila siku yako imekuwa vipi? Ulikuwa unajiandaaje kila siku yako kwenda shuleni, hata kabla ya mitihani umejiandaa vipi ilikuwa?
Kila siku ningeamka asubuhi na mapema. Kwanza ningemwomba Mungu, baadaye nijitayarishe niende shuleni asubuhi na mapema. Na kila siku ningepata mwalimu ameshaandika kwa ubao vile mitindo zitafuatana. Tukishasoma, kila wiki tulikuwa na guidance and counseling na naona hiyo imenisaidia sana. Ningerudi nyumbani, kitu ya kwanza ningefanya ni kufanya kazi ya ziada na nijitayarishe, niendelee kujisomea mengi na niende kulala usiku wa manane.
Usiku wa manane, unamaanisha saa 6 usiku ndio ulikuwa unaenda kulala.
Naam. Naam. Naam.
Somo gani ulikuwa unalipenda zaidi na kwa nini labda?
Nilipenda somo la hesabati
Ambao umepata alama ngapi?
88. Nadhani nimependa somo la hesabati sana kwa sababu wengi wa walimu wangu wa darasa wamekuwa walimu wa hesabati. Kama ningekuwa na shida ningewaendea wao kwanza. Na ningependa kusema hivyo kwa sababu watu hudhani wasichana hawafaulu kwa hizi sciences. And I would like to say that that is not true. Math and science were my favorite subjects, followed by English. And I think what boys do, girls can do better.
Sayansi ametupa changamoto kwamba wasichana wanaonekana kwamba huwa dhaifu kwenye sayansi, lakini yeye amelikataa hilo. Ni vipi ambavyo mlimpa motisha kwamba aamini kwamba sayansi ni ya mtu yoyote na hata yeye kama Amal anaweza kufaulu katika hesabati na sayansi?
Asante sana na nashukuru kwamba ako na huu uaminifu ya kwamba vile vijana au wavulana wanaweza fanya, wasichana pia wanaweza kufanya. Walimu wetu bali na kufunza masomo yao, tumekuwa tukichangia zaidi katika vile alisema hayo masomo ya guidance and counseling. Tumekuwa tukiwahimiza wanafunzi wetu wawe na hiyo njia ya kujiamini. They are able. We've been able to encourage them to believe in themselves. It is all about what one can do. And the Lakewood system is such a way. We don't just focus on grades. We focus so much on education for life. So we've been encouraging them. Na tunawaambia hakuna masomo ya wavulana au masomo ya wasichana. Wote ni wanafunzi, na kwa hivyo hata mtihani ulipokuwa unaletwa hatukuwa na shaka kwamba wanafunzi wetu wa wasichana watafanya vizuri kwa masomo yote, Iwe ni hesabati, iwe ni sayansi, hatukuwa na shaka kwa sababu tulikuwa tumewatengeneza vizuri, tumewaprepare vizuri for a holistic education that cuts across all the subjects.
Ile mijarabu, kabla niende kwa Benjamin, mijarabu ile mitihani mlikuwa mnawapatia labda kwa muda gani?
Kwanza kabisa tulilenga sana kumaliza silibasi.
Hiyo mlimaliza lini?
Silibasi tulimaliza tukiingia muhula wa pili hivi mwezi wa kwanza hapo tumemalizana na silibasi, na ni kuhakikisha kwamba hiyo silibasi imefunzwa vizuri. Hilo ni lengo ambalo tunajikumbusha kila wakati, kila siku. Alafu kutoka sasa hapo tunawapa ile mijarabu ama mitihani every fortnight, every fortnight. But in between tuko na mitihani midogo, cuts. We did not just wait ati lazima tumalize wiki mbili ama tumalize tamu, na nafikiri kwamba bila shaka mitihani hiyo ikiandamana na masomo ambayo yaliendelezwa na walimu wetu, na nataka kuwashukuru, imechangia pakubwa katika huu ushindi.
End term.
Na kama tulivyosema, ushindi huu tunausherehekea kwa njia ya kumshukuru Mungu na wale wote ambao wamehusika.
Tumesikia kwamba sayansi sasa hivi wasichana nao wana uwezo kuingia katika sayansi na kufaulu. Ni jambo ambalo limekuwa likisukumwa sana kwa lugha ya kitaalamu inaitwa STEM. Vipi sasa hivi tukipata msichana kama huyu ambaye katika umri wake mchanga ameanza kuamini yeye anaweza sayansi?
Kusema kweli, wacha nipongeze tena Amal kwa sababu kitu ya kwanza mimi kwa training yangu mimi ni mwalimu wa mathematics, physics. Wakati anavyoongea hayo nilikuwa na smile kwa sababu kusema kweli kwa muda mrefu kumekuwa na ile imani kwamba haya masomo ni ya jinsia hii, lakini kupitia kwa wasichana kama Amal na hiyo confidence yako nayo, tunaona kwamba mambo yamebadilika, na as vile mwalimu alivyosema, what the boy child has been doing, the girl child can do even better. Kwa hivyo ningesema kwamba as time goes by, hiyo kasumba ama hiyo myth, wacha nisijui kwa Kiswahili myth tunahitaji vipi, mawazo ambayo kwangu sio ukweli kwamba ati hili msichana hawezi, huyu mfulana, ili msichana mfulana ndo anaweza, hayo mawazo yamepita na wakati.
Hayo mawazo finyu.
Wakati huu wasichana wanafanya mzuri zaidi. Na mimi ningesema kwamba it's all about attitude. It's all about attitude and mindset. We need to instill the right mindset and the right beliefs in our children, in both boys and girls, kwamba what the boys can do, even girls can do better. It's all about discipline, vile wamesema, na ambapo hivyo hiyo ndo tu ina cause success almost kwa kila nyanja yote ya kimaisha. Bila discipline na bidii na ile kupasafia, huwezi kusucceed ama huwezi kufaulu kwa chochote unachofanya. Kwa hivyo mambo yamebadilika. Tunapoenda in this, kwa hili karne la 21, mambo tunaona wasichana wakifanya mambo mengi mazuri.
Na umezungumzia awali katika maneno yako ya ufunguzi kwamba kumekuwa na ongezeko la watu ambao walitaka kufanya mtihani huu, lakini pia kuna ongezeko la watu ambao wanaondokea KCPE na CBC wakiingia katika mitaala ya kimataifa. Kwa nini hili sasa hivi lipo katika chuo chako pia?
Asante Bwana Yeri. Kusema kweli, ulipo ni introduce kwamba mimi ni manager wa ubora ama quality assurance manager kwa shule inaitwa Sunrise Virtual School, ambapo masomo yetu tunayapatiana kupitia kwa mitandao, na tuko na mitaala yote mbili katika ile shule yetu ya Sunrise Virtual School. That is Cambridge na tuko na Kenya system, but Kenya system tunafanya hii cohort ya mwisho hii imebaki miaka 4 up to mwaka wa 2027.
2027, no.
Na kusema kweli, kumekuwa na hiyo movement ama hiyo ongezeko ya wanafunzi wakiruka upande huu kwenda upande huu. Kwanza hata ukichange mitaala, nimekuambia tuko na yote mbili, tuko na 844 hata handout education na form 1 up to form 4, na tuko na Cambridge from Reception all the way to A levels. Na tume witness, sina exact numbers but naweza kuambia tume witness kwamba kuna hiyo hanja ama hamu ya Wakenya kutaka tena kuingia international curriculums like Cambridge, British system if you want. Na kusema kweli, kwa maoni yangu ningefikiria kwamba unajua tuko katika ile, as a country tuko katika kiwango cha transition.
Yeah.
Tuna transit, tunabadilisha kutoka mtaala wa 844 tunaenda kwa CBC. Imeleta uncertainty fulani, kuna ile hatuko sure. Na katika hiyo hekaheka watu wanafanya utafiti, wana realize, oh, kumbe.
Tofauti ya Cambridge na CBC ni gani?
Ningesema kwamba kwa maoni yangu ama kwa nikiangalia kwa undani, CBC imekopi sana ama imeborrow a lot from Cambridge. Tofauti tu ni kwamba Cambridge bado wana grade in terms of A, B, C, although ukienda like primary and primary, even the lower second, which is year 9, wana grade also using the same, almost the same terminologies used in KBC, I mean CBC.
CBC.
Yes, kwamba you exceeded the expectation. Kuna that kind of correlation, kuna that relationship between the two. Number two, kuna a lot of relationship between CBC na hii curriculum ama huu mtaala wetu wa tunaofa katika shule yetu, kwamba mambo ya hii ile mwalimu alivyosema na nilivyosema, cutthroat competition haiko. Sasa hii hapa Kenya kuna mashule mengi sana ya inayofa mitaala ya nje kama Cambridge British system, lakini utaisikia kwa magazeti, breaking news, all the main media houses like our KTN here wakimulika hizi mashule za kimataifa, international schools, kwa sababu wao vile alisema kwa shule yao, the results are yours. Unapata yako wewe, unajiwekea target, unawekewa target, yes, lakini you are not competing with anybody. Unashindana na wewe mwenyewe na uko na zile goals zako as an individual. So hiyo ni one of the relationship among, between CBC na CBC itakuwa na ili cutthroat competition. Yeah, na ni hivyo hivyo katika hii system ya nje.
Cutthroat competition. Mnataka kukata shingo ama mna, yani ushindani mkubwa ambao umekuwa katika mitihani ya KCPE, inakuwa inamaanisha nini kwa shule kama zenu? Yani inaweka kwa hali gani? Kwa sababu ushindani unaanza Nairobi hadi kitaifa.
Kwanza niseme sijui nitaisemaje hiyo cutthroat competition. Ni ushindani ambao pia pale ndani pia kunaweza kuwa na udanganyifu. Manake kila shule unajua msimu 844 system ni kila shule ingetaka ku
Nataka nikukate, nikirudi tuje tuanzie hapo katika ushindani ambao upo katika mtaala na pia katika baadhi ya shule. Nataka tupate pumziko fupi mtazamaji, tukirudi tutakuja kumsikia Mwalimu Ngacha anavyozungumzia suala hilo la ushindani unamaanisha nini, na je, ushindani huu unaenda kubadilika baada ya CBC ama utakuwepo pale pale ambapo tumeuzoea?